Mgombea wa kiti cha ubunge cha Mvita kupitia chama cha PAA, Said Twaha, ameahidi kubadilisha maisha ya viongozi wa mitaa kama vile wazee wa mitaa na mabalozi iwapo watachaguliwa kuwa mjumbe wa eneo bunge la Mvita katika uchaguzi mkuu ujao.
Hawa ni watu ambao wanatusaidia sana katika uongozi na katika kulinda watu wetu, lakini masikitiko makubwa kwamba watu hawa, mabalozi hawa, viongozi hawa, wazee wa mitaa hawa, hata leo hii hakuna hata token yote wanaopata, na wao pia ni binadamu, wanahitaji kuishi, wana nyumba za kulipa, wana bili za kulipa, wana watoto wa kuangalia na kusomesha. Sisi imekuwa tu ni lawama moja kwa moja kwamba kwa mfano kukitokea mimba za mapema, basi tunakuja tunalaumu wao. Kutokea vijana wa mapanga, tunakuja tunalaumu wao. Hakuna hata siku moja kwamba tunakuja tunawapa kongole kwa kazi zile nzuri wanazofanya, kwa sababu kuna mitaa mingine ambayo ilikuwa kuna tuseme wale vijana wa mapanga, lakini wamekuja wao wameleta amani. Muona mambo yale kama yale mazuri hatuwapi.
Katika kikao na viongozi hao wa mitaa eneo la Kaachonjo Chuda, Mheshimiwa Said Twaha ameeleza kuwa iwapo atachaguliwa kuwa mbunge wa Mvita atapeleka mswada utakao ielekeza serikali kuwalipa mishahara mabalozi na wazee wa mitaa ili kuwapa motisha katika kazi wanayofanya au washawishi wabunge wa kaunti ya Mombasa kuweka mpango wa malipo kutoka kwa mfuko wa kaunti.
Lazima nitapeleka mswada mbele, hawa iwe lazima wanaangaliwa, kwa sababu kama machifu wanaweza kuwa wanapata ada kila mwisho wa mwezi, kwa nini wazee wa mitaa na itwaje na mabalozi wasiweze kupata? Iwe hata kama serikali hawatalipa direct, maybe through the chief, maybe through the chief office, basi hata sisi kama ni CDF na national na county government tukae pamoja tuangalie ni jinsi gani, ama hata county maana ina budget kubwa. County ya Mombasa ina budget karibu bilioni 14. Watakuniambia hatuwezi kuangalia, manake hawa ukisema Mvita wote ni kama wako kama 2000. Watakuniambia hatuwezi hata tukaangalia hata kama ni 10,000 10,000, hiyo labda ni kama milioni 2 hawa watu wetu kwa mwezi, na ni watu ambao wanatusaidia. Lazima tuangalie chochote ambacho wataweza kupata. Na pia wao, mimi nataka niwaambie kwamba tunaweza kufanya wao wakawa na kikundi ambacho pia sisi kama CDF itakuwa pia tunawapa maybe through Uwezo Funds, hiyo wao pia wanaweza kujikimu katika maisha, hiyo sio wanasubiri ile ada tu mwisho wa mwezi.
Aidha, wazee hao wa mtaa wamepongeza wazo hilo na kuahidi kumuunga mkono Twaha kwa sababu wameona kwamba ameonyesha kuwajali viongozi hao.
Alituletea maji na gari, watu wakaja wakapanga laini, wakateka maji na wamama wa vikundi hii sehemu yote Kaachonjo, Bandarini, Moroto Paradise. Huyu bwana ni mtu ambaye anashughulika na mama wa vikundi kuwasaidia. Kwa hivyo sisi wazee mimi mzee wa mtaa na pia wazee wenzangu tumedhiri, roho zetu zimeamini kwamba huyu bwana anaweza na tutampa kura yeye hiyo mwezi wa 8. Kuna wabunge wengine hata hawajafika huku Bandarini wala Kachonjo, huwa wanakaa huko tu, lakini huyu bwana aja akiomba kura yeye mwenyewe hatumi mtu. Kwa hivyo sisi ndio tunampenda huyu Said Twaha.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Kaachonjo eneo la Chuda, jina langu ni Sofia Abdullahi.
Na tukajua wewe ni nani.